Karibu Tuzo Online.
Kesho mechi yetu tunaianza bauti ya kwanza saa 9:30 alasiri. Kwa hiyo tujitahidi kila kitu kiende kwa wakati, tuione burudani. Mmeona namba ya mechi ziko nyingi, karibia 15. Kwa hiyo tufike kwa wakati tuweze kuburudika na tuweze kusogeza mchezo wetu pale inapotakikana. Tunawakaribisheni.
Bwana, kabla hajaondoka Aucho, mambo vipi?
Safi kama kawa.
Kama kawaida, mbona kama umepania hivi?
Sijapania bwana.
Masoksi soksi nini? Yani umepania sana mangumi ngumi nini?
Ah, hizi nguo ndo kama kawaida. Yeah.
Kazi ipo.
Kazi ipo, mwambie ajipange.
Wanamuita Mgunda huyo.
Ah, ye Mgunda mea Aucho Dr. Ngumi.
Bwana, umemsikia?
Nimemsikia. Wewe unajua kazi ya Mgunda? Palipo pabovu anapaeka pazima.
Kama spare tire watu wakikwama wanaenda wewe.
Humu tu.
Asante, asante. Sema naye anataka kuwa world champion, njia yake ipo kwa Dulla. Namna hiyo. Bwana, fight ipo ya motori.
Fight ipo hiyo.
Sogea hapo, sogea hapo. Bwana, huyo ndo Pazi wa Pazi. Kidele mwali kivika. Asigale muno vile muno ndo huyo huyo.
Yeah. Mimi ni bondia mkongwe, nishapigana miaka ya nyuma na mpaka sasa hivi naendeleza kuwaonyesha kwamba ngumi zinachezwa vipi. Kwa sasa hivi sasa, kesho naomba washabiki wa ngumi wote waje waangalie kwamba George Dimoso anamchakaza vipi Abdallah Pazi.
Hauna pressure kabisa kwa Dulla Mbabe.
Na mimi sina pressure kabisa kwa sababu ngumi ndio kazi yangu, siwezi kuogopa kazi yangu.
Somba. Dimoso, wanasema Abdallah Pazi wa Pazi amedandia gari kwa mbele. Mwambie sasa nini kitachomkuta baada ya kulidandia hilo gari kwa mbele, kwa sababu mpinzani wako ameingia mitini.
Yani washabiki waliona hivyo na waelewe kwamba walivyoona ndio vile vile. Kwa hiyo kesho waje waangalie tunamlaza raundi ya ngapi. Hatuna maneno mengi.
Bwana Dulla, jamaa nakwambia ni bondia mkongwe, kacheza mechi nyingi sana, yani yako yenye pesi tu.
Kwanza namshukuru Mungu niko poa. Na ni kweli George Dimoso ni bondia zamani, bondia mkongwe. Sema mimi ni bondia, mimi ni mpambanaji. Waswahili wanakuambia kwamba shetani hazeeki ujue. Unajua eh? Basi kesho nje muangalie shetani kama kazeeka au kajazeeka.
Lakini anasemaje? Bwana, siku hizi Dulla watu wanajipigia tu. Yaani kama toga ngomani.
Mechi gani?
Watu wanajichotea tu.
Ipi hiyo?
Juzi Ulaya.
Ulaya anajua kilichotokea.
Ilikuwaje?
Kwanza nilipigana nchi gani?
Sijui nchi gani, lakini mimi nilikuwa na Ulaya tu.
Na hujai.
Vitasa. Ila nilifika kwenye kona.
Ulifika kwenye video.
Unasema wamekupiga sana. Dulla unapokea tu zinakuja, unaitika, unaitika. Ndio George akasema kama kadandia na mimi nitafanya kama alivyofanya kule Ulaya.
Basi sema inshallah. Mwenyezi Mungu atupe nguvu, tuamke salama, aje anipige nipo hapa.
Au ndio unarudi mjini na pambano hili?
Hilo bado hii. Bado hii tunapasha.
Tuna test
Tunapasha.
Bwana Dulla Mbabe na George Dimoso, shukran sana. Mkarafu, fight ipo hii.
Fight ipo.
Shetani anaondoka. Tutaangalia shetani atazeeka au hajazeeka au kama kazeeka au bado. Na George Dimoso bondia mkongwe, bondia milionea huyo, chana naye kabisa. Anachawa kama wote. So unaona akija kukaa mna fly. Njoo muone kesho, njoo ni muenjoy kwa sababu ngumi zikiandaliwa hapa basi jue ni ngumi kweli. Kila kitu kipo, kila kitu kimekaa, fight inaeleweka, wapinzani wote vizuri wako, lakini pia vile vile afya za mabondia ziko vizuri. Hatutarajii kesho kusikia fulani mara fulani kafanyaje, kapata hivi kapata hivi, wote wako vizuri.
AKA Joe babae ameingia usiku wa jana kutoka South Africa ambapo alikuwa ana train. Huyu hapa pembeni ni Kalolo Mtumbadi, kimo kisiwatishe. Naye ni bondia wa Mafia Boxing Promotion. Wawili hawa wapinzani wao mpaka sasa bado hawajafika kutokana na mabadiliko ya safari za ndege kutoka Zanzibar. Kwa hiyo tunategemea muda wowote jioni hii watakuwepo hapa. Lakini mechi yao ipo.
Bwana mpo vizuri, hamna pressure. Kesho watu bwana msiwaangushe.
So fight inakuja mara kimeingia kimetoka, mkarafu fight ipo.
Fight imekaa hiyo.
Fight imekaa.
Imekaa na Anatoli kashanyanyua kwapa kuwathibitishia Watanzania kwamba huu ugomvi upo. Ugomvi mkubwa sana kesho.
Chimpwapulo kutoka Malawi, mulibwanje kunyumba.
Kuli bwino kunyumba kwambiri.
Nyumba kwa mbili.
Yes.
Tomorrow fight ponono ponono.
Ah, no.
Your views about your opponent.
Ah, no. Right now I can't talk more because I will talk tomorrow in the ring. Sure.
So leo azungumzi sana. Na nimemuuliza bwana, kesho fight itakuwa ya taratibu taratibu, akasema hapana, kesho yeye ndo anaongea katika ulingo. Unamwambia nini huyu mnyasa tu kutoka?
Ah, waga mimi siongei sana bwana. Mimi bwana kazi zangu sio mbovu. Sina kazi mbovu. Tukutane kesho, kikubwa uzima tu inshallah.
Zungumza na mashabiki wako.
Mashabiki zangu siwezi kuwaangusha bwana. Ajabu inauma eti inachana. Tukutane kesho hapo.
It's your time to talk with your audience, your fans from Malawi, Tanzania, all over the country, all over the Africa, in the world.
Oh, first of all, I'm really appreciate the Mafia Boxing Promotion to bring me here, and thanks God to give me opportunity. Yeah, and for it's me, Gray, the knockout Chinkwapulo. I will give you tomorrow nice fight. You know the Gray. Gray always looking forward. Sure.
Zikomo.
Thank you.
Bwana, shukran sana. Fight face off hapa. Khalid Aucho na Juma Mgunda. Anaambia nitakupiga hayo maana kesho utavalia kichogoni. Bwana blaza, mbona moyo unadunda? Vipi hilo bwanga kesho utaligeuza shuka utalichana hilo. Anaambia t-shirt nitakuvesha kesho. Kwa hiyo Khalid Aucho, basi mimi ni kanuti. Utakupiga nyingi sana. Black and white. Bwana fight ipo mgarafu.
Fight imekaa, fight ipo.
My brother Benny anapita kwa mbali, sijui ana fight naye kesho. Nikasema kesho anaruka na kocha. Unamjua the Tank? Nani anamjua Tank hapa? Gervonta Davis. Sasa huyu Gervonta Davis wa Bongo. Tanki limejaa. Kimo kile kile. Heti ile ile. Afu brother Man vile vile. Promoter vipi? Fight ipo?
Fight ipo.
Fight imekaa.
Fight imekaa.
Bwana mimi namtaka Gervonta Davis. Mambo vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Bwana kaniambia wewe ukimaliza raundi 4 wewe mwanaume.
Hawezi kutoboa au hawezi kunipiga mimi raundi ya 4 hata siku moja.
Hapo anasema nyie mablaza meni mpaka kocha wenu.
Sio kweli, mimi siongei sana ila maneno ulingoni.
Bwana makofi umeyasikia? Sio ya kwako, ya kwake.
Ndio.
Rudisha.
Ila bwana mimi cha kusema, mimi nimefanya mazoezi na naamini ubondia ni matambo kuongea tu. Na mimi yani ngumi siku zote inakuwa kwenye boxing, yani kwenye ringi, sio maneno. Wao wanavyoongea, wanavyopiga makofi, mimi sifagilii yani.